Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni Jumaa ya 25 la mwaka, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Mathayo mtume na mwinjili. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya 7 na aya ya 11 hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 9 hadi aya ya 13. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi aya ya 13. Yesu alipokuwa akipita, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutatoka kusikia hivi punde, ikiwa leo ni sikukuu ya Mtakatifu Mathayo mtume na mwinjili. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Mathayo mtume na mwinjili, ambapo habari za Mathayo kuitwa na Kristo tunazipata na tumezisikia katika injili yetu ya leo. Mungu ndiye anayetuona tangu mwanzo na Yesu ndiye anayetuona. Leo tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuisikia sauti ya Kristo na kuifuata. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Kama nilivyosema mwanzoni, mpenzi msikilizaji, injili yetu tunamuona Mathayo. Mungu anayetuona ndiye anayetuita. Tumesikia jinsi Mathayo mtume alivyoitwa. Alikuwa ameketi, yeye alikuwa ni mtoza ushuru, mtu aliyekuwa ameketi forodhani. But Yesu baada ya kumuona alimuita akamwambia, nifuate. Sauti ya Yesu Mathayo mtume aliweza kusikia, akaondoka akaweza kumfuata Yesu. Sasa baada ya kumfuata, walienda wakaketi nyumbani kwake ili waweze kupata chakula. Lakini tazama, watoza ushuru na wenye dhambi walikuja wengi wakaketi pamoja na Yesu na pamoja na wanafunzi wake. Sasa tunasikia habari za watu wenye dhambi na watoza ushuru walijaa, wakaanza kuomba msamaha, wakaanza kuzungumza na Yesu wakihitaji msamaha wa kweli kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini cha ajabu tunaona hawa Mafarisayo baada ya kuona hiyo, wanaanza sasa kuwauliza wanafunzi wake, kwa nini mwalimu wenu anafanya hivi? Kwa nini anakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Sasa mpenzi msikilizaji, hapa tunaona jinsi gani watu wasivyopenda kuona watu wanapata uongofu wa kweli. Tupo Wakristo ambao tunawakatisha tamaa wenzetu wasiweze kukutana na Yesu. Tupo Wakristo wa Katoliki ambao hatupendi kumwona mwenzetu amebadilikia mema. Tunapenda kuona wenzetu wakiwa katika hali ya dhambi. Tunapenda kuona wenzetu wakiwa katika hali ya kuendelea kuwa chini au wamejitenga pamoja na Kristo. Basi mpenzi msikilizaji, Mathayo huyu akiwa kwenye meza ya forodha katika shughuli zake za kila siku za kuwatoza watu ushuru, Wayahudi walichukia watoza ushuru sana kwa kuona kwamba hela zao zinachukuliwa na kutumiwa na wakoloni.
Hivyo hata huyu Mathayo mtume yeye pia alichukiwa sana na watu kwa sababu ya kutoza watu ushuru. Lakini mpenzi msikilizaji, baada ya kuona huyu mtoza ushuru ameingia nyumbani wamekaa pamoja na Yesu, wanakula pamoja, watu hawa Mafarisayo wanaanza kujaji na kuwaona na kumwona Yesu sio mtu sahihi wa kukaa na wale wenye dhambi. Mpenzi msikilizaji, kama Yesu alivyomuita huyu mtoza ushuru ambaye alionekana ni mwenye dhambi kwa Wayahudi kwa sababu ya kuchukua ushuru forodhani, anapoonekana pia ni mkosefu, lakini amesikia sauti ya Kristo. Yesu anapomwambia nifuate, naye anamfuata. Mimi na wewe tujiulize, tumesikia sauti mara ngapi ya Kristo akituita tumfuate? Lakini sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kwa sababu ya ugumu wa maisha yetu ya kutotaka kuwa karibu na Kristo, tunamkataa Kristo, tunaikataa sauti ya Kristo. Tusijione tumekuwa dhambi wa aina gani. Kama huyu Mathayo mtume, licha ya kuwa mkosefu, anaisikia sauti. Mimi na wewe tuisikie sauti ya Kristo, tukubali kumfuata Kristo kwa kubadilika, na kamwe tusiwafanye wengine wakashindwa kukutana na Yesu, bali mimi na wewe tuwe daraja la kuisikia sauti ya Yesu, tuwe daraja la watu wengine kuweza kuisikia sauti ya Yesu na kuweza kumfuata. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Mathayo mtume. Atuombee basi kama yeye alivyosikia sauti ya Kristo, na sisi tuweze kutambua kwamba kuna sauti ya Kristo inayoniita mimi na inayokuita wewe mpenzi msikilizaji, na tuifate, tuisikilize na tuwasaidie wengine waweze kuisikia sauti ya Kristo. Waachane na kiburi, na sisi tuachane na kiburi cha kutokutaka kukutana na Kristo na cha kutokutaka kusikia sauti ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, siku njema ya Mathayo mtume na mwinjili. Neno na neema za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.